Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Disemba 2018 inaonyesha kuwa deni la serikali bado ni himilivu katika muda mfupi, wa kati na mrefu kwa vigezo vya kimataifa. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mwenendo wa viashiria vya uchumi yanapatikana katika sura ya pili ya kitabu cha mapendekezo ya mpango na sura ya pili katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha mwongozo. Pili ni utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2018-19 mapato ya ndani yalifikia shilingi trilioni 18.52 sawa na asilimia 88.7 ya lengo la shilingi trilioni 20.89. Kati ya kiasi hicho mapato yaliyokusanywa na TRA yalikuwa shilingi trilioni 15.51, mapato yasiyo ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 2.35 na mapato ya halmashauri yalikuwa shilingi bilioni 661.4. Kutofikiwa kwa malengo ya makusanyo ya mapato kulichangiwa na upotevu wa mapato kutokana na shughuli za magendo na hususan kupitia bandari bubu katika ukanda wa Bahari ya Hindi na njia zisizo rasmi mipakani pamoja na ukwepaji kodi. Aidha, mapato yasiyo ya kodi yalivuka lengo kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya mifumo ya kielektroniki na kuimarika kwa usimamizi na ufuatiliaji wa vyanzo vya mapato husika. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho fedha za misaada na mikopo nafuu zilizopokelewa zilikuwa shilingi trilioni 2.08, mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara iliyopatikana shilingi trilioni 1.14 na mikopo kutoka katika soko la ndani ilikuwa shilingi trilioni 3.95. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi, serikali ilitoa ridhaa ya matumizi ya shilingi trilioni 27.04 ambapo matumizi ya kawaida yalikuwa shilingi trilioni 19.09 na matumizi ya maendeleo yalikuwa shilingi trilioni 7.94. Vilevile serikali ililipa shilingi trilioni 6.65 kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 599.94 kwa ajili ya madeni ya wakandarasi, wazabuni na watumishi wa serikali. Kadhalika, katika kipindi hicho serikali ilitoa jumla ya shilingi trilioni 7.70 kwa ajili ya kulipia kwa wakati mitaji, yani principal na riba kwa mikopo ya kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018-19 yanapatikana katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha mwongozo sura ya pili. Utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza ya mwaka 2019-20. Mheshimiwa Spika, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza ya mwaka 2019-20 ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere. Serikali iliendelea na utekelezaji wa mradi huu ambapo kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa daraja la muda namba 2, utafiti wa miamba na udongo, uchimbaji wa mitaro ya chini kwa chini, yani adit tunnel wenye urefu wa mita 147.6 kuelekea kwenye mtaro wa chini kwa chini wa kuchepua maji ya mto Rufiji, yani diversion tunnel, na mtambo wa kuchakata kokoto batching plant and crusher namba 1. Pili ni mradi wa reli ya kati ya standard gauge. Ujenzi wa reli hii kwa sehemu ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 63 na sehemu ya Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422 imefikia asilimia 16. Tatu ni kuboresha shirika la ndege Tanzania. Ndege 4 zimepokelewa ambapo mbili ni aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na mbili ni aina ya Airbus A220-300.
Lakini pia tumelipa sehemu ya gharama ya ununuzi wa ndege moja aina ya Bombardier Dash 8 Q400 inayotarajiwa kuwasili Disemba 2019. Lakini pia tumesaini mikataba na kulipa malipo ya awali ya ununuzi wa ndege nyingine mpya tatu, ambapo mbili ni aina ya Airbus A220-300 na moja ni aina ya Bombardier Q400. Aidha, shirika limeongeza idadi ya vituo vya safari za ndani kufikia 11 na nje ya nchi kufikia vituo 6. Nne, kuhusu bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Tanzania iliendelea na majadiliano ili kufikia makubaliano na serikali ya Uganda na mwekezaji, yani host government agreement. Lakini pia tafiti za Metal Ocean kijiolojia na kijiofizikia katika eneo la Chongoleani Tanga zimekamilishwa na kazi ya usanifu wa kina wa kihandisi, yani detailed engineering design, wa eneo la ujenzi wa mradi inaendelea. Tano ni mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kule Lindi. Serikali inaendelea na majadiliano na kampuni za mafuta, yani Equinor na Shell, katika kitalu namba 1, 2 na 4 katika Bahari Kuu. Aidha, tathmini ya athari za mazingira na jamii pamoja na mpango wa uhamishaji wa wananchi watakaopisha eneo la mradi vimekamilika. Sita ni makaa ya mawe Mchuchuma na vanadium, titanium na chuma kule Liganga. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kukamilika kwa utafiti wa kina kuhusu wingi, aina na thamani ya madini katika miamba ya Liganga na uhakiki wa mali za wananchi watakaopisha eneo la mradi. Saba ni shamba la miwa na kiwanda cha sukari cha Mkulazi. Hatua iliyofikiwa kwa upande wa shamba la Mkulazi namba 1 ni kukamilika kwa michoro ya ujenzi wa bwawa la maji lenye ukubwa wa mita za ujazo milioni 15 na maandalizi ya eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha sukari. Kwa upande wa shamba la Mbigiri, yani Mkulazi namba 2, hatua iliyofikiwa ni kuendelea kwa ujenzi wa majengo ya kiwanda cha sukari, kuboresha miundombinu ya barabara na majengo na kupatikana kwa mzabuni wa kutengeneza na kufunga mitambo ya kiwanda ambapo mikataba imesainiwa. Nane ni miradi ya umeme. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa KV 220 Makambaku mpaka Songea umekamilika na utekelezaji wa miradi ya kufua umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati ikiwemo maji na gesi unaendelea. Aidha, serikali imeendelea na juhudi za kupeleka umeme vijijini hususan kupitia awamu ya tatu ya miradi ya nishati vijijini REA, ambapo hadi Septemba 2019 jumla ya vijiji 8102 vilikuwa vimefikishiwa umeme kati ya vijiji 12,268 vya Tanzania bara, sawa na asilimia 66.04. Tisa ni miradi ya maji mijini na vijijini. Serikali iliendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya kitaifa na kukamilisha ulazaji wa mabomba, upanuzi na ukarabati katika maeneo yanayohudumiwa na miradi na kuboresha huduma za maji vijijini, ambapo miradi 1659 ya maji vijijini imekamilika. Aidha, miradi 653 ya maji vijijini ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. 10 ni miradi ya viwanda. Serikali inaendelea kuimarisha shirika la viwanda vidogo SIDO, ukarabati na upanuzi wa kiwanda cha ngozi na bidhaa za ngozi cha Karanga Moshi, na kuimarisha shirika la Nyumbu ili kuongeza uzalishaji ikiwemo kuzalisha magari ya zimamoto. Kwa upande wa barabara na madaraja, serikali imeendelea kugharamia ujenzi wa barabara za lami nchini ambapo mtandao wa barabara kuu umefikia kilomita 8306 na mtandao wa barabara za mikoa umefikia kilomita 1756. Ujenzi wa madaraja yafuatayo umekamilika. Kwanza ni Sibiti kule Singida, Momba mpakani mwa Songwe na Rukwa, Mlalakuwa Dar es Salaam na Lukuledi kule Lindi. Aidha, ujenzi wa barabara na madaraja mengine upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa upande wa meli katika maziwa makuu, ujenzi wa meli ya MV Mbeya katika ziwa Nyasa umekamilika.
Na vile vile mikataba ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli katika Ziwa Victoria na Tanganyika imeandaliwa. 13 ni viwanja vya ndege. Ujenzi wa jengo la tatu la abiria Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere umekamilika na jengo hilo limeanza kutumika. Ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha Mwanza umefikia asilimia 95. Aidha, ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege katika baadhi ya mikoa upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. 14 ni upande wa bandari. Uboreshaji wa gati namba 1 na namba 2 katika bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa gati la Roro vimekamilika. Aidha, uboreshaji wa gati namba 3 umefikia asilimia 60 na uboreshaji wa bandari ya Tanga na Mtwara unaendelea. 15 ni uwekezaji wa sekta binafsi. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kufutwa na kupunguzwa kwa ada na tozo 54 ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanyabiashara na wawekezaji, na kuzinduliwa na kuanza uzalishaji katika viwanda 7 ambavyo ni kiwanda cha Pipe Industries Company Limited, kiwanda cha chai cha Kabambe kule Njombe, kiwanda cha Yalin Cashew Nut Company Limited Mikindani Mtwara, kiwanda cha 21st Century Food and Packaging, kiwanda cha kusaga mahindi cha kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, kiwanda cha bidhaa za plastiki cha Plasco Pipelines Company Limited, kiwanda cha kufungasha na kuhifadhi parachichi Rungwe Avocado, na kiwanda cha kuchakata parachichi kwa ajili ya kutengeneza mafuta ambacho kinamilikiwa na Kuza Africa. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2018-19 na robo ya kwanza 2019-20 yameelezwa kwa kina katika kitabu cha mapendekezo ya mpango sura ya 3. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kwa kipindi cha toka mwaka 2016-17 mpaka robo ya kwanza ya 2019-20. Mheshimiwa Spika, yapo mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kuanzia 2016-17 mpaka Septemba mwaka huu. Mafanikio hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, kwa upande wa ukuaji wa uchumi, tuliendelea kuimarisha uchumi wa taifa ambapo uchumi ulikuwa kwa wastani wa asilimia 7.0 mwaka 2018 kutoka ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017 na mfumuko wa bei kuendelea kupungua na kufikia asilimia 3.4 Septemba 2019. Kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, mapato ya ndani yaliongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 800 kwa mwezi katika mwaka 2016-17 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.29 kwa mwezi katika mwaka 2018-19 kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika ukusanyaji wa mapato.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.